Sera couronné inakuya mu Psaume. Inakuwa mu Exode. Exode 14 13 à 14. Tutashimamia lwa yulu, tutasoma neno ya Mungu. Karibu.
14, 13 à 14, nous apporte Seigneur.
Amen.
Moïse répondit au peuple, ne craignez rien, restez en place et regardez la délivrance que l'Éternel va vous accorder en ces jours. Car les Égyptiens que vous voyez aujourd'hui, vous ne les verrez plus jamais. L'Éternel combattra pour vous et vous gardez le silence, parole du Seigneur.
Est-ce que vous pouvez mikono bien, je te continue. Ni grande sœur. Mais mimi nakuambia kusema Mungu ashikupeleke na watu baboka.
Amen.
Ule mtu yuko na boka. Mungu abarikiwe sana. Mungu ashitumike na wale bantu banakuwa na boka. Mungu ashende mbali na wale bantu beko na jitopolea, beko na jilamante. Mungu abarikiwe sana. Mungu ashende na wale bantu mbali. Mungu ashende na wale bantu beko pana lililiaka miye tu, miye tu, paka miye, paka. Mungu ashende naye mbali. Mungu abarikiwe sana. Kama Mungu alifanya mashangaisho na Musa, paske Musa alitafuta ajue Mungu ni nani, paske Musa alitumainia Mungu aseme vya kweli Mungu atatenda. Unipamena bien jina la Yesu Kristo. Bene mimi nakuwa na sous-thème yangu inakuwa ni kitabu cha Psalm 145 17 à 20. Ndio maana kwa sous-thème yangu inasemezea mtu anapaswa kuwa na discipline. Mungu abarikiwe sana. Discipline. Mtu wa discipline Mungu atamsaidia. Mtu wa discipline anachana na ule mtu eko désordonné. Mungu abarikiwe sana. Kama hapa chini ya dunia kuna kuya ordre serikali anaweka, ukapima kuweka desordre, serikali atajokipe na wewe. Mungu abarikiwe sana. Mungu na yeye anaweka ordre ikuye ndani ya kanisa, ikuye namna kubarikiwa, ikuye namna kushika parole. Mungu ordre ile unapasha kufuata, Mungu manjia yenyewe unapasha kufuata. Unipamena bien jina la Yesu. Sœur Naomi, utatusomea ko Psaume 145 17 à 20.
Psaume 145, 17 à 20, nous apporte Seigneur.
Amen.
L'Éternel est juste dans toutes ses voies et miséricordieux dans toutes ses œuvres. L'Éternel est près de tous ceux qui l'invoquent, de tous ceux qui l'invoquent avec sincérité. Il accomplit les désirs de ceux qui le craignent, il entend leurs cris et il les sauve. L'Éternel garde tous ceux qui l'aiment et il détruit tous les méchants. Parole du Seigneur.
Mungu abarikiwe sana. Bene, Biblia kunatuambia hivi kusema, asema Bwana ni mwenye haki. Bwana ni mwenye haki katika njia zake zote na mwenye neema katika kazi zake zote, na Bwana ni karibu na wote ambao wanamuita, nao ambao wanamuita kwa kweli. Atatimiza hamu yao ambao wanamuogopa. Atasikia kilio chao na kuwaokoa. Mungu eko na manji ile anaweka ekolosha kumko. Mungu anaumba mbingu na dunia. Anaumba mbingu na dunia. Amen. Mungu abarikiwe sana. Mungu abarikiwe sana. Mungu abarikiwe sana. Il est vivant. Il est ressuscité. Alors qu'il pika mikono ya bien njoto kufariki. Mungu anaumba mbingu na dunia. Anafanya vile vinamupendeza kuweka ndani ya dunia. Malgré tunaona bantu beko.
Banyama beko mule ndani, michi iko mule ndani, samaki mule ndani, milima iko mule ndani, mabonde iko mule ndani. Bien-aimé, bile vyote bina présenter ya kwanza utukufu yake na grandeur yake. Grandeur ya Mungu anaonyesha ya kwanza vile vitu mtu asiwezi kuviumba, yeye anaviumba, anaviweka mu faveur ya mtu. Unipa mena bien jina la Yesu Kristo. Anaumba dunia. Ni mfano mimi nakupatia. Hicho dunia Mungu anaumba, anaweka vitu vyote ndani ya dunia, anaweka na watu. Anaweka vyote mule ndani. Mais Mungu aliumba mbingu na dunia, mais ye Mungu ana humu dunia, ashiishi selon dunia, eko naishi selon bumungu bwake. Est-ce que tuko pamoja? Est-ce que tuko pamoja? Hapana, ni changer yote ni comprendre bien. Mungu abarikiwe sana. Mungu abarikiwe sana. Anaweka bantu mudunia, anabawekea maisha wala buzima buku na malimites. Mungu abarikiwe sana. Mais ye Mungu anamiweka mule ndani. Est-ce que mtu anaweza kutoka mwi dunia hii Mungu aliumba atoke tu ende tena tarurie? Ah, kako lasha toka kwenye basa mimi niliendaka. Mungu abarikiwe sana. Mungu abarikiwe sana. Anamiweka, anatoka shebote mudunia. Climat ikwamo kifukutu, quel que soit mvula, quel que soit baridi, quel que soit pepo ya mzuri, mzuri sana. Mais ye Mungu ana mwi dunia. Mungu abarikiwe sana. Mais ye eko na contrôler dunia, mbingu na dunia, eko na angalia, mais anamiwekea wakati, mais ye ana mwi wakati ya dunia. C'est pourquoi bantu ba mingi leo kama beko naomba, abaombe selon neema ya mbingu ifanyike, beko naomba selon ye, ifanyike selon kuyua kwake ye. Est-ce que tuko pamoja? Kama unanipa mena bien, nitapanda mjina la Yesu. Mudunia bushi kwa Mungu haina bushi. Mudunia asubuhi kwake yeye ana asubuhi, paske yeye ashiishi kama hivi aliweka, eko naishi wa milele, eko naishi selon kule eko, kule eko. Nipa nena bien mjina la Yesu. Ni vile Mungu eko naishi. C'est pourquoi Yesu alikuwa anafundisha wanafunzi, asema kama unafia kuomba, muombe Baba yetu uliye mbinguni, jina lako lisifiwe, ufalme wako uje duniani kama mbinguni. Cela veut dire, ule anatawala yulu, anatawala na chini, ni Adonai peke yake. Kama unamwita, kama unamwadore, kama unamtumikia. Merci Saint-Esprit, merci Saint-Esprit, merci Saint-Esprit. Merci Saint-Esprit. Santo kiloko, Mungu abarikiwe sana. Ulipasha nipatia hata 11 juste. Mungu abarikiwe sana. Baserviteur mshike Mungu anasema. Mungu anasema hivi. Nikunona baserviteur beo unatumika. Nikunona mashamba mambo nene sana. Mais beko na récolter. Mais bile bona récolter biko kiloko par rapport ya ile tronçon mimi naona banisha kurécolter. Mungu abarikiwe sana. Mungu aliniambia kwe mujidonne kwake. Bile mnatafuta atemipatia. Haleluya. Mujidonne bile mnatafuta utemipata. Kama mimi naangalia ndani ya Biblia mu Ancien Testament kulikuya bantu balifanya maoffrande. Wakati anafanya offrande, moto nashuka kumbi inabeba ile offrande. Ule sacrificateur alitoa ile offrande directement na comprendre Mungu anachika hii sacrifice. Kama Sacrifice mukazi ya Mungu, maombi yako itakuwa ni offrande. Wakati unaomba, wakati unalia, Mungu. Merci Saint-Esprit, merci Saint-Esprit, merci Saint-Esprit. Il est vivant. Il est ressuscité. Alors que, mudunia tunaishi selo vile Mungu alitupangia. Nikuoneshe namna ingine ni comprendre. Munyumba bazazi yetu tukunaishi selon na mamoyen ya bazazi yetu, tukunakuria selon na moyen ya bazazi yetu. Mungu abarikiwe sana. Mais ye Mungu ana muta ya bantu, c'est pourquoi banamuita wa milele. Ule Mungu mnatumikia banamuita wa milele. Cela veut dire ye ana na mwisho na mwanzo. Wakati kuna madore unapasha madore kusema mie nitapita na yeye ashitapita. Kama unapenda Mungu akutendee, mwambie kwa Mungu akusema Baba, unifanye neema kama wa mbinguni. Basi kumbingu ni utawala wake, jo inenea, jo bana madore mu grande, parce que ni Adonai Emmanuel Chipinga Baloshi Jehovah Jireh Jehovah Sabaoth, kalala kama vita Fumunge ni yeye mwenyewe anekala milele pote bana madore. Merci Saint-Esprit. Merci Saint-Esprit. Merci Saint-Esprit. Est-ce que mimi utabiri mjina la Yesu? Mungu abarikiwe sana. Faut comprendre parole ya Mungu. Niko naona ndani sana. Bengine bashaka mabibero ya babebe beko na nyonya. Mungu abarikiwe sana. Mina comprendre déjà tuko naniambia donc ku prédication yenye mtu akingali bebe ashite comprendre. Mungu abarikiwe sana. Mais ulanesha kukomea atasema gloire à Dieu. Atasema sifa kwa Bwana. Atasema Mungu atapasula. Atasema Mungu atanituza. Atasema Mungu ataniwezesha. Atasema Mungu ataniokoa. Atasema Mungu atafungula vile vile vilikuwa vya kufunga mjina la Yesu. Mungu abarikiwe sana. Mungu abarikiwe sana. Ninapenda niende kwa rapidement parce que temps iko kiloko. Mungu abarikiwe sana. Bien mimi nisemeza mu vendredi. Ya kusema Mungu anaweza kupashia kazi. Mungu anaweza kukupashia yenyewe inawezekana kupashia. Mais huyo kusema kabla avant Mungu akupashie yenyewe anapenda kupashie. Parce que kama mimi nasoma Biblia bien, inaniambia kusema Mungu ni mwenye rehema, ni mwenye mapendo. Mungu anakuya na uwezo pa maisha mwanadamu. Mungu abarikiwe sana. Mais kama Mungu eko na bila atafanya kwa maisha yako, mpaka ule Mungu moya aina vyote atafanya, kuku bila utafanya na vile Mungu atafanya. Mungu abarikiwe sana. Kama Mungu yeye anafanya, wewe uyafanya pale ya échec. Haleluya. Haleluya. Na kama Mungu anakulomba fanya mambo fulani, hapana sema baba shitaweza directement, hapana anakuambia sasa uifanye, anaona utaweza kupitia uwezo yake mwenye pekee yake. Example ya kwanza, anamwambia Adam, hivi vyote uvipange majina. Ah, Mungu ana upendeleo. Mungu ni mwenye kujenesha. Panga majina. Adam anapamba, anaangalia hii ni embe, hii ni ngashi, uni lion, uni serpent, uni kifulani. Peme, acha nikwambie, kama Mungu anakondona ufanye mambo moya, nyuma yako atakuwa ni msaidizi wa maisha yako. Kama Mungu anakutuma uende kwa Farao, bien acha Unapaswa kuwa na imani sana, imani ya vya kweli. Kama unashimama unaangalia Biblia, unasema nishone David, nishone hapa Zakari, nishone hapa parfois ni Jacob, mais Jacob wa leo ni mie niko hapa. Pourquoi hii livre inabakia leo na shiba leo, tutapita watoto yetu watabakia tena. Amen. Amen. Ili kama unaifuata maisha yako yanabadilika. Kama unaheshimia maisha yako yanabadilika. Kama utaifuata, bien-aimé, kuku ma dictionnaire ya changer maisha ya watu, na kuku dictionnaire ya vya kweli iko yulu ya madictionnaire yote ni Biblia takatifu. Kama unaifuata, bien-aimé, nikupatie secret. Nikupatie kwa secret. Unayua sema kusoma Biblia tout le temps, macho ya kiroho inafunguka. Unayua. Mwingine atabasa hapana, ni kwa maombi. Kama unasoma Biblia sana, uko na ile nia ndani mwako, macho ya kiroho itafunguka, macho ya mbingu itafunguka. Basi inafunguka njuu ya nini? Parce que wewe hautaweza kuona mbali, na ifo yo vile Mungu ni Alfa, naona kesho akusaidie. Mungu abarikiwe sana. Mungu abarikiwe sana. Uko na maambition, uko na maprojet. Cha kwanza unapaswa kujua kule unatoka mkizazi yako na kule kunenda, malgré atuyue kupitia imani tunaprefera kase kutakuwa kwa bien. Mungu abarikiwe sana. Na kama una prefera se kutakuya kwa bien, ndani ya croyance yako, ndani ya cerveau yako, unapasha kuachana na ule wa zamani. Pourquoi utachana na ule wa zamani? Wa zamani ni wewe wakati ulikuwa mpagani, ulifanya vitu sana kutaka kwako. Mais acha nikwambie, acha nikwambie, mu maisha ya mtu inakuya kitu kimwe kinapashikana ndani mwako, discipline. Kama discipline yekala ndani ya maisha yako, utakuria hata makuta kuza tere utaikuria, makuta ufana ugashi utaikuria, makuta parfois kufundisha hata watoto kutayaribisha, parce que ona na discipline. Mtu wa discipline ashone mbali, mtu eko na discipline eko naona mbali. Unipamena bien jina la Yesu. Unipamena bien jina la Yesu. Ule mtu anaona mbali, anayua directement reflex yake kula anatoka. Unatoka ni mfamia chi. Bien-aimé, kuku mafamia tu kule tunatoka bantu bayue Mungu. Meshi tunayua Mungu. Mena italomba ni position yako vile utajipositionner. Kama unajipositionner na mizaa kule Bukristo wako batekubeba, batakuacha bule, utalia ya kusema pana huyu Mungu ana réel, ana palpable, parce que ulicroire na mizaa. Kucroire Mungu ni engagement. Kama unajiengager pamoja na Yesu utakuwa sérieux. Pale unakuwa sérieux na bila unafika kubifanya vitawezekana, parce que ndani mwako mnakuwa discipline. Ile discipline ni kitu hakina mwako, na unakibeba unakiaprete kikale ndani mwako, kikusaidie uweze kwenda ukafike kwenye unapasha kwenda. Ulipa mena vya jina la Yesu. Haleluya. Haleluya. Mungu abarikiwe sana. Situishi pa Kristo. Kuku bantu leo beko natumika zero Maria bizazi tuloshi kwa kazi. Bien-aimé, shikake mambo ya bachawi. Misha kumwamini Yesu Kristo. Kama ni Mwokozi, yatakutana wale wananipika mapita. Kama ni libérateur, yataanza pa kuniokoa. Paske yeye ndio anasema muniite, nitatenda. Mungu abarikiwe sana. Mungu abarikiwe sana. Échec yako inaweza kutokea parfois ni Wangu tere. Ndugu yake anakuya mimi niko sana bwana yangu. Ulisaidia tu makuta nitafute nyumba nikerikalie. Mimi na saa. Bwana Yesu mimi anacheza sana. Beba mbele sisa wende. Mungu abarikiwe sana. Kama mtu ana na discipline hata makuta projet atetosha. Makuta projet abaitosha. Kama huku naishi ndani ya maisha ya Mungu anakuita, Mungu anachotengeneza vitu vyote. Bale banamwamini Mungu habana tena mcondamnation. Cela veut dire bile biranza kubateswa vite bafanya kitu. Utakutana navyo havitakufanya kitu. Batakusemea vibaya havitakufanya kitu. Batakupika vikwembe chini havitakufanya kitu. Batakufuria manguo havitafanya kitu. Batakulani havitafanya kitu. Me mambo yako weye. Bakristo ba mingi leo kama limulanaka hata naimba hata nacheza meyeko na waza balisema sitaweza, balisema sitaweza. Bien-aimé, uyamini ula na mwamini Yesu Kristo anakuwa ni kiumbe kipya. Mambo ya zamani inapita, ule kasongo wa zamani anesha kupita. Hapa ni mambo ya sasa, calendrier ya sasa, mwaka ya sasa, quartier ya sasa, hatua ya sasa, vision ya sasa, uimbaji wa sasa. Mungu abarikiwe sana. Mungu abarikiwe sana. Mungu abarikiwe sana. Mungu abarikiwe sana. Leo Bakristo wa mingi leo beko na teswa parce que cerveau yao iko na problème. Kubitu bino sema shetani na shetani iko na ipita kayumbonya chintu lwangu le manera wewe nya chintu pepo lwako. Eske ni mie? Amen. Amen. Mungu abarikiwe sana. Mungu abarikiwe sana. Mungu abarikiwe sana. Mungu abarikiwe sana. Mtu eko naomba. Bien aimé, mishi comprendre. Nilikuwa na rafiki yangu moya. Papa kale bana mjua Pasteur Jean. Alikuwa anatumika kwa entreprise moja. Banaanza kulipa $400. Mais anaanza kufanya je? Makuta anaanza kuisha bien avant. Anaingia intérêt. Anabeka intérêt. 200. Tikurusha 300. Anapeleka Rapidos. Pakwenda kupokea na mwito ule wa Rapidos kwe. Tukabeba makuta. Anabeba na ola bebe 400, banabeba 400 aya anabakia na 100. Tena anaongea mtu asa nyongezeko tena 200. Mungu abarikiwe sana. Bana idouble kumwisho ashianza kutumika maana anasema nuna tumika ni $100 mwenyewe atabeba salaire ni ule. Mungu abarikiwe sana. Unezo bakia esclave maisha unasema vita kizazi. Bien aimé, vita kizazi inaanguka wakati unaamini, wakati unamkua Yesu. Hata deliverance ya maisha ya mtu, kama unakuwa sauvé. Yesu anamuonesha Pierre, kama unaamini utatembea. Pierre anapika pa ya kwanza, anapika ya pili, anaanza kuangalia, anaanza kuingia, analia, Rabi unishike. Bien aimé, acha nikwambie, malgré ma problème, tuko na Yesu tutamwita atatusaidia, tuko na Mungu tutamwita atatuokoa. Onote. Mungu anataka mudunia ye ashishi selo dunia eko naishi selo Mungu bwake. Biblia inasema hivi, mkuba Mungu banani badoko. Mungu abarikiwe sana. Mungu abarikiwe sana. Mimi nikabebe ndani ya internet sasa leo niishi juu ya ule aruza Prado, juu ya ule aruza alifanya je, njoo na mimi mishina mu concurrence, niko ndani ya Yesu Kristo. Nikupoze, nikupoze, wakutangulia na tangulia, tuko mudunia. Wayulu atasema, Atona atasema, maisha ni kikulimba, maisha ni kikulimba. Leo mimi nazo minalomba, leo mimi nazo minalia, leo mimi nazo tompola. Merci Saint-Esprit. Merci Saint-Esprit. Nikunaona carnet moya ya maprojet. Nikunaona carnet moya ya maprojet. Mungu abarikiwe sana. Nikunaona carnet moya ya maprojet. Nikunaona watu wanashopanga maprojet. Meshaona kitu. Bien-aimé, tumikisha imani utaona mchina la Yesu.
Tumikisha imani utaona mjina la Yesu. Unaona kama unazowaza sana unasikia na Mungu unazokuishi. Ukihuzunika sana na vya Mungu apeti naanza kukuisha. Bien aimé, mishikalake na tanyanze kuwaza maisha. Yo, maisha yangu, maisha. Sasa ule Mungu tunalamkaka 5 heures tuko naomba hapa. Ni Mungu wa maisha ya nani? Sio maisha yako. Mungu abarikiwe sana. Tumikisha akili ile Mungu anakupatia. Beba na discipline. Mimi karaka amusa ya kulia kufuana mzuri, nionekane kwa watu mzuri sana. Mimi kuna projet nifanye ko parfois affaire mwa fulani anza kunisaidia. Unapashwa na maprojet mwa fulani. Mena utilimite. Unapenda kulia sana par jour 30 000, 4 20 000. Mungu abarikiwe sana. Ile 10 000 unaweka kumpembeni. Mungu abarikiwe sana. Mungu abarikiwe sana. Mambo bakino wanasema ni kuweka kaekonzo. Ndio unakulia kaloko, kaloko natupa. Mungu abarikiwe sana. Mungu atakufanya munene mpaka mkale kaloko. Paske wewe unaona binene. Oh, mimi nipate mpaka vya mingi bien ichika wanze kusource. Source kule nanze ni kaloko. Na kule kunenda unashangaisha bantu. Bakushinda kuitamuka banashindaka. Mais kama unaenda kusource keko kaloko hivi. Acha nikwambie, huku kaloko neula na kuita eko munene sana. Kama anapamba maisha yako, kama anamservi kwa kilokwe, anabeba vi yako, utanenepa mjina la Yesu. Bale bale kulimite, abatakulimite tena. Bale bale kubamba, abatakubamba tena. Bale usema vibaya, batakutafuta. Bale bale kulani, batasema tulifanya ere, tulifanya ere. Tena acha nikwambie, ifo kukuya ere, jo wa milele aanze pa maisha yetu. Mungu abarikiwe sana. Mungu abarikiwe sana. Sasa naomba tusome vile Jean. Tushinde vile Jean anasema. Jean anasema kwa nini? Jean 4. Baswahili batafute Yohana. Jean 4. 23 à 24.
4, 23 à 24, nous avons le Seigneur.
Amen.
Mais l'heure vient, et elle est déjà venue, où les vrais adorateurs adoreront le Père en esprit et en vérité, car ce sont ceux-là les adorateurs que le Père demande. Dieu est esprit, et il faut que ceux qui adorent l'adorent en esprit et en vérité. Parole du Seigneur.
Amen. Mungu abarikiwe sana. Asema babudu babya kweli batamwabudu Mungu katika kiroho. Ufrera na témoigner bani muiba roho ilisema munaomba baba nisaidie, baba unichunge, amuna na prière ya kuombea zawadi. Baba unisaidie, unifanye neema nyanzo shika vile Saint-Esprit koniambia. Mungu abarikiwe sana. Utatoka mu blocage, utatoka mu bupofu, parce que Saint-Esprit anabeba maisha yako. Akikwambia uko na assurance ya Mungu bila anakwambia. Asema ni pale Mungu eko natafuta pale ba vrai adorateur. Pale ba vrai adorateur wakati wanazomwabudu Mungu inamfanyaka Mungu eko naona ukweli ndani mwao. Hata na ria leo Mungu anajua eko blessé, tamukonsole. Bien-aimé, hii dunia kama tunapenda tumwabudu Mungu mwavanti. Kama mimi nashuka kule chini, Biblia inasema parce que roho haikufai, njoo unaleta bushima. Mungu abarikiwe sana. Bushima. Mambo ya Mungu ni bushima. Mambo ya Mungu ni kuokolewa ukapate nini? Bushima. Muma projet yako unapashwa nini? Bushima. Parce que kile wiko leo huku na ba héritier balotacha, huku na batoto balotacha, utebachia mankochi, utebachia maisua. Kama una mabudu Mungu wake na ukweli, Mungu atakufungula, Mungu atakudélivrer, Mungu atakupandisha. Asema mtakuya bichwa, hamtakuwa mikila. Wale watakuya bichwa ni wale ba vrai adorateur. Haina ba Presi mshakuiona? Hakuna mtu ashakuonaga mashini banatafutaka nayo oro mbulongo. Mshaona? Njo ile mashini baikreye ikuye. Juu ianze kutumika. Banabebaka kule kuile mashini ile detecteur yake banaweka kona ko or. Ikisantiri ile or pili kukule, ikisantiri or mbulongo desena tendente joy. Mungu abarikiwe sana.
Mungu na ye ni roho. Bale banabudu mukiroho, Mungu atebasaidia. Mungu ndio bale anatafuta maisha yako. Kama mabudu Mungu mwakina ukweli, maisha yako we
itachana na mengine. Kama ilikuwa tasa kama inafika, ni maisha yangu hii. Itachana na mengine. Itachana na mengine. Mungu abarikiwe sana. Beneme wakati unaomba kubantu beko nashika priere yako. Kukubantu mtu ashicho. Ashicho. Amen. Ashicho. Mungu mwenyewe anampa nini? Makelele ya bure. Beneme acha nikwambie. Makelele siku moja itakuwa real. Siku moja na mimi batapiga mikelekele. Siku moja na mimi nitashuka kwa Prado.
Siku moja na mimi nitayenga. Siku moja na mimi batanitabaye. Siku paka hapa chini, paka hapa chini, paka hapa chini,
paka hapa chini. Biblia inasema hivi, pale wanamwabudu Mungu, umtumikie bien sana, au yue yenye Mungu anakutengenezea, au yue yenye Mungu alisha kwanza, au yue yenye Mungu atakupashia magharibi, au yue. Mungu abarikiwe sana.
Roho ya
Beleme, kama tunamwabudu Mungu na kiroho, beleme, kiroho kiko na uwezo kinapatia kimwili maisha.
Kiroho kiko na uwezo kinaheshimisha hiki bulongo kiroho. Kama na mabudu parmi ya faux adorateurs, maisha yako
itakuwa chini. Mungu ashakupa bujima, bule bujima ni njembe, utalima utarekolte.
Bule bujima kunabo ni njembe, tamtumikia nabo Mungu na Mungu atenibariki na Mungu ashite niache.
Weka discipline. Banakubeba kashi, weka discipline. Banakulipaka 1 million. Ata una batoto 100, we kuri yamo ata 700 i 300 ikale. Mungu abarikiwe sana. Njo kule projet taxi. Mungu atanipaka tu ya mingi. Mungu atanipaka tu ya mingi kumala moya. Mimi nauza tere, mimi nayenga. No, no, no.
Avant Mungu anze, we anza manifeste vitu vifanyike. Ni tendo ya imani. We anza. Mungu anafika sasa, anapanga ile projet yako, anaanza kwenda na wewe.
Mimi nikwambie kweli. Mudunia watu wanasashitusi kwa Pentecoste sasa tunateswa sana, tunashindana na vya kufanya. Mungu abarikiwe sana. Tukunatengeneza njia. Tunajua wa milele atatenda.
Tunajua wa milele atajibu. Tunajua wa milele ni msaada wa bantu wa milele.
Merci Saint-Esprit. Merci Saint-Esprit. Merci Saint-Esprit. Mungu abarikiwe sana. Mungu abarikiwe sana. Mungu abarikiwe sana. Mungu abarikiwe sana. First, niko naona Mungu mu maisha yako wewe. Mungu ashakupaka mbele sagesse. Ndipo kalake mtu akusabusabu. Unajua hivi? Ha? Mumupe micro. Mtu anasema unasema na mimi mwenyewe pasi huko Mkongo mtu anasema papa unasema na nani? Mungu abarikiwe sana. Mungu abarikiwe sana. Parfois. Sasa unaona kama ni cerveau yako. Mungu atakusaidia. Mungu atakusaidia. Mungu atakuwezesha. Croyance yako wewe kwa mwenda bajimu. Mungu abarikiwe sana. Mambo ya kumwamini Mungu bamukatale eshikalake mie kwako.
Abarikiwe sana. Mungu abarikiwe sana. Wakati Mungu anakufanya nini? Bien-aimé, njoo ya kuprofiter. Ufanye maprojet yako ila onaki. Urealize bila ukonaki. Ah, hivi Mungu anaanza. Ah, vitapita na hapa. Hii anachunga mbele. Wewe uko na makuraje, uharibishe. Mungu anashafungula tabaki tu milango ikuwashi. Hivi unasema kubala bana comprendre bana ba comprendre. Bien aimé, hata mudunia kuku batu beko natumika ni ba esclave. Ye mwenye esclave. Bana muripa saba muripe. Mungu abarikiwe sana. Avant mademo ikale mu maisha yako, wewe mwenyewe unapaswa kufanya deliverance ya kichwa yako. No, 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 no. Bananilipa $1000, 2 millions 300. Mineisha yote. Mineingia mona ndeni. Mungu abarikiwe sana. Utabakia mtumwa wa watu. Utabakia esclave wa watu. Maana kuna pita. Mtu eko na choka, mtu eko na zeka. Njo kule malédiction inatokea. Mtoto banamoa, bukwele buyabambika, kalenga wangu nitumie vyakula shina nawe katoto kabawe pata ukalale kawe. Unaanza kusema mtoto vibaya. Kama ulienda, kama ulifanya kaegonzo yako kumpembeni, kuna tumakweri yako waka $100 nkuripa, wakadimira na kuripa, mtoto na alia njala kwa sema mubebe mbele sasa nisaidie. Mungu abarikiwe sana. Amen. Tumikisha sagesse kwa kichwa yako na discipline mwile kazi unafanya na kupenda ile kazi unafanya.
Ma.
Bakongole bamingi anasema unatumika eko naona ni anatanda ili paka vile ili paka mwingine. Mungu ashokubariki kwa shomeka kama ni opérateur ama na heshima na bashefu. Ah, mimi kama weko nitafuta mimi sitateswa mimi hata mimi natoka unachezea chef baba. Biblia nasema murishushe mite vipandisha, unafika mukashi unapanda batakutosha kashi. Mungu abarikiwe sana. Mungu abarikiwe sana. Tumikisha sasa discipline. Kaloko unapata unakuria, kaloko neka kumpembeni. Natoka na baba unifanye ni homme d'affaires. Mungu anaangalia shika kaloko kumpembeni. Unashangaa unaanza kafere kaloko. Mungu anaweka popo mkono soko kasuku. Kanaanza kupanda, kanaanza kupanda, kanaanza kupanda, kanaanza kupanda, kanaanza kupanda.
Bene bana ni dama, wewe usishutuke na misemo yabo, paske mimi nilikuwa Mwegypte, nilikuwa esclave, mishikono kunilibere. Mungu alimtuma Moise ananilibere. Leo nitoke munyangine abudu mamiungu ya Farao tena pana.
Unaosema kama tu vya kweli ume Mungu makini ukweli. Papa utashanje makanisa.
Ma.
Ni paka loko. Pakanisa basho parika miotoka saa huyu njoo Mungu naingia. Loko kuna luka moto. Mungu abarikiwe sana. Deliverance ni fimbo.
Shiki.
Deliverance wanakunawisha mai ya moto mademo. Asema demo na kimbia mai ya moto. Mai ya moto. Misha ona msite ban délivrer mtoto. Na mwe ba mama yetu tuleta ba kufanya deliverance. Bale ba mama kifike 19h. Shiwe kama Naomi atakumbuka walikuwa watoto sana. Mama pastor ndio atakumbuka. Shitukwa kumbele nyumba ya kumkongo. Tosha pa mtoto ndani yo mimi nakufa. Yo sema, yo sema, yo sema. Beko napika mtoto lusonga sema na buloshi bumutoke. Mungu abarikiwe sana. Sasa mimi comprendre. Ule mtoto mwita alikuwa mkubwa deja kwa Naomi. Alikuwa mwile âge hata na alikuwa hata na 15 ans. Mais jeune fille kama anaanza kupika magloba hapa iko na luka, mimi naanza kumshangaa. Mungu abarikiwe sana. Pale ba mama bana muombe ule mtoto. Bushiku mama tunekataza ni fimbo mtoto atakuria. Mutalabisha iko. Mungu abarikiwe sana. Batamubamba sasa alikuwa ni mwivi, angalia maungu yake vile iko. Mungu abarikiwe sana. Maombi kama unaomba mwakina ukweli, mademo demo ekaleke na problème. Kama kuna Mungu maisha yako kiseme
La démon soriana besoin de promotion, mais iko besoin Vile viko ndani mwako yende mbele.
Mungu abarikiwe sana. Mungu abarikiwe sana. Deliverance. Unaweza kufanya deliverance à partir ya kichwa chako mwenyewe. Unaangalia comportement yako na watu wote, sema hii yangu inachana watu wote. Peut-être njoo kule kunatoka shaki yangu. Mungu abarikiwe sana. Mungu abarikiwe sana. Mungu abarikiwe sana. Au twende tumnawishe maya moto. Unaona moto hapana. Profeta sasa tutenda mimi na wewe kumulima nitakunawisha mai. Pakwenda. Ni maya dasani ubia ni maya bonakuwa. Mungu abarikiwe sana. Asema ba vrai adorateur batawabudu Mungu katika kiroho, katika ukweli. Bene hata leo banakusemea vibaya. Oshi tafuta pana mune nilande acha baseme baongeze.
Siku tunakuya
Batasema vya kweli.
uni vrai adorateur, uni vrai adorateur, uni vrai adorateur.
Bakristo wanapenda kujisifia sana. Hapana, bailandia. Hapana, tu kuonekana kwa watu ni mzuri sana. Wewe dunia utaonekana mzuri. Kama Mungu anakuokoa, kama Mungu anakupigania vita, baadui yako batakukuya tena. Batasema tukuyue. Atukuyue. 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 Mungu abarikiwe sana. Mimi nampenda langu Mungu. Mungu ni wabie. Pengine uko trop attaché na bantu mpaka hivi. Wangu huyu atanisaidia, huyu atanipa na kazi. Acha mimi huyu huyu huyu. Il faut bale bantu bote bakwache ubakiwe mwenyewe. Pale unabakia mwenyewe unabakia na chipinga baloji jana kuya.
Pale mambo mingi yana hapo. Mais pale unajisentir wewe mwenyewe,
Yeye deje ko pale. Atakupatia vile marafiki wanashindwa kupatia. Atakupatia vile masomo wanashindwa kupatia. Atakupatia vile banduko wanashindwa kupatia. Atakurekompense vile wewe kuweza, atakupatia vile kwa jina la Yesu.
Problème ni croyance yako. Problème ni croyance yako.
Hivi unamtumikia Mungu, hata takufa na umaskini, haina mambo. Mimi sina mumonda concurrence. Kama mimi nitakuwa sasa ule mtajiri na ule riche, ule pauvre na ule riche. Mungu abarikiwe sana. Bakristo, nishakona Mkristo anaingia mkanisa, baba utanibarikisha ukani, baba yangu inakawia, baba inakawia. Est-ce que mlisinye contrat 2026 muhimu mwezi parce que le 15 mimi nakupatia cash? Tuko na momba Mungu njoo mafanikio. Mungu mbele ni kumwikarisha. Kama unamuikarisha Mungu mu maisha yako, atakuwa recompense maisha yako. Kama unamuikarisha Mungu mu vie yako, Mungu abarikiwe sana. Mungu abarikiwe sana. Mungu abarikiwe sana. Wakati uko unaomba, wakati uko unamtafuta Mungu, unapashi kuya na kitu kimoja, unapashi weka ndani ya maisha yako. Kama Mungu ananibariki, napashi kufanya mambo mafulani. Mungu abarikiwe sana. Na Mkristo eko naishi bila projet. Nikupe example. Ule mtu anaishi bila projet, kama leo anapata $10,000 hapa sasa, atafanya mambo. Anaweza kwenda hata bikwembe valisi mshika. Anaweza kwenda kuuza hata moto kama iko locataire. Mungu abarikiwe sana. Mais kama ni projet ulipanga una na kintu, mais kuna chunga bakiniri, il faut ni réaliser imam. Nikipata, il faut ni réaliser imam. Na unapata unafanya binye bila ulikuwa navyo mubesoin, parce que pale cerveau ilikuwa posé, iko unafanya calcul ya bien, haiko mu précipitation. Mungu abarikiwe sana. Tuko batajiri ndani ya Yesu parce que baba yetu ndio mwenye vyote. Mena ni façon Mungu anafungula bila kuyua, unaona Ni chance yangu inaanza. Mimi kalaka wa basi. Mimi yuwaka. Mungu yashiyo wewe yuwaka. Mungu abarikiwe sana. Mungu abarikiwe sana. Tumikisha hekima. Beba discipline, weka ndoa yako, weka nyumba yako, weka watoto yako. Anafanya kibao muoriente mwaki na ukweli, utashangaa Mungu anakusaidia na Mungu anakuwezesha na Mungu abariki machache mjina la Yesu Kristo. Inapenda tuombe. Ilikuwa ni siku ya mercredi.